Kwa hivyo wewe mtoto wa kike wataka kila leo wa thamani. Unapo mtu anakuambia I love you usipapatike. Ukipapatika amekusoma mapema. Nikaa gazeti ukiliona hapa mwanzo tu ile topic ushajua huko ndani kuna nini. Unajichukua thamani na umwambie mimi hata kama mimi nina pressure, kama wanipenda babu usije kuniweka pressure babu kaseka. Ukimpenda Maliwaza umependa Maliwaza, sio siku mbili ati nakwambia toka, watoka wenda wapi? Kama sasa sisi wanawake tuko wadogo tuweze olewa hata wanani wanani, watoka wenda wapi kamche?
Lakini mama wajua yuweza ficha rangi zake hizi kucha hizi yuweza zificha hivi akaficha.
Usioshikilia penzi.
Wewe wasema kwamba tujuane vizuri, ama pengine nijaribu kujilinda niseme oh, utachovya buyu langu la asali leo, sijui tusubiri mpaka miaka 2. Mama weza ficha kucha kwanza, wa siku hizi wanaficha kucha mama. Siku ile utakuja mwambia buyu la asali hili chovyo utakavyo, ukitaka mara mbili mara tatu, mama akishamaliza tu yenda zake, au utamfanya nini pale?
Ehe, hawa wa siku hizi. Kamche pale ndio nyinyi mwasema mapenzi ya sasa ndio mwajitupa Rashid. Leo hii kumbuka, mtoto mchanga amelelewa na mamake, anakwenda kwa daktari, amesomea. Wewe ukifika, mbona amchukui tu mtoto akakwambia huyu ni mgonjwa fulani? Wewe mama usiokuwa daktari ndio utamwambia mwanangu mgonjwa, ana homa, sijalala, analia. Ndio pale unampa mwelekezo. Na wewe Kamche, huwezi niambia ati wataficha kucha mpaka wapi. Daktari wangekuwa watibu watu bwana. Tukienda kule kwao wamesoma, wana maarifa, uingii tu akakwambia kwenda x-ray. No, mimi naumwa, nagua hapa, siwezi tembea, ninafura, ndio achunguze.
Alafu mama saa hiyo